Yes, usiku wa kuamkia leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli alitangaza msiba wa kifo cha Rais mstaafu wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kilichotokea jijini Dar es Salaam Mzee Mkapa alipokuwa akipatiwa matibabu. Leo kwenye Social Buzz tumezungumza na wasanii mbalimbali pamoja na watayarishaji wa muziki, wamezungumzia namna ambavyo wameguswa na msiba huu.
Cha kwanza ni kiongozi ambaye alichukua nchi ilikuwa katika transition period kidunia na kitaifa pia. Cha kwanza tunafahamu anachukua nchi 95 ambapo vita baridi imeisha, ule mpasuko wa kati ya Urusi na Marekani. Kwa hiyo ni rais ambaye anahitajika kutengeneza diplomasia mpya kwa sababu diplomasia ya kidunia ilikuwa imebadilika. Lakini pia alikuwa anachukua nchi wakati tunakumbuka kulikuwa na madeni makubwa sana. Kwa hiyo alikuwa pia anahitajika kutengeneza mahusiano mapya kati ya World Bank, IMF, kuangalia namna ambavyo wanaweza kuisaimia au kupunguzia madeni Tanzania, lakini pia kuikopesha upya. Transition kubwa nyingine anapitia, tunaona anachukua nchi wakati mashirika mengi ya umma yalikuwa kama yanaanguka. Kwa hiyo alikuwa amefanya transition ya kuwatoa kutoka mashirika ya umma kwenda kwenye sekta binafsi. Alafu kitu kingine ambacho namkumbuka pia ni mtu ambaye anaamini katika participatory development. Moja ya project kubwa kama TASAF ilikuwa chini yake, na ilikuwa ni project ambayo inataka watu wa chini wana identify vipaumbele vyao na kile ambacho wanaweza kuchangia, alafu wanaweza kushikana vipi na serikali. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia kasisi ambaye ni mwanamuziki tunamkumbuka sana kwa sababu kuanzia 1995 anafanya hiyo mabadiliko, media binafsi zinaibuka nyingi kwa maana ya TV na radio zinaibuka kwa wingi sana, na hapo ndipo muziki pia Bongo Flava unapozaliwa. Kwa hiyo kama unazungumza kuzaliwa kwa muziki wa Bongo Flava katika level ya biashara, lazima uje Benjamin Mkapa.
Njia pekee au njia mojawapo rahisi ya kujua mambo ni kupitia mambo ambayo ameyaandika, yamewekwa kwenye kihistoria na vitabu vyake. Hivi karibuni aliachia kitabu nadhani ni mwaka 2018 kama sio 19. Kitabu kinaitwa My Life My Purpose, A President Remembers. Na moja ya kitu kizuri kuhusu hicho kitabu ni kwamba ameelezea maisha yake yote mwanzo mpaka mwisho hadi alipofikia, lakini kuelezea baadhi ya vitu ambavyo anahisi hakuvifanya vizuri na maybe pengine angevifanya vizuri zaidi inge make sense. Yani kitu cha kipekee sana kwa mtu kukumbuka kuona kwamba maybe alikuwa na mapungufu pia na angeweza kufanya vitu kwa utofauti. Bado akiwa hai aliweza kusema hivyo. So ni kitu cha utofauti sana, watu wengi wasingefanya hivyo au wangejiona walikuwa perfect wakati wa muda wao, lakini yeye hajafanya hivyo.
So kama kuna matatizo ni kwa sababu we have really not adhered or embraced the concept of development by self-reliance. Hata bepari kama Kennedy alisema, ask not what your country can do, what you can do for your country. Sisi hapa serikali itafanya nini? Serikali itafanya nini? Mimi nataka hivi. Hey,